Matangazo yetu. Watu zaidi ya 20 wamefariki na wengine wawili kujeruhiwa vibaya katika ajali ya gari aina ya Toyota Hiace maarufu kama Kipanya iliyotokea katika eneo la Kiwira mkoani Mbeya. Taarifa za awali kutoka kwa mashuhuda wa tukio zimeeleza kuwa chanzo cha ajali hiyo kimetokana na mwendo kasi uliosababisha kufeli kwa breki. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Tukuyu wakati majeruhi nao wakiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo. Mfululizo wa matukio haya ya ajali zinazokatisha maisha ya Watanzania wengi na kuacha baadhi ya wasafiri wakiachwa na ulemavu wa kudumu yanaendelea kutokea ikiwa imepita wiki moja tu toka mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania Kamanda Mohamed Mpinga kutoa takwimu za ajali za barabarani zilizoonyesha kuwa watu zaidi ya 103 wamepoteza maisha ndani ya mwezi mmoja, yaani toka tarehe 11 mwezi wa 3 hadi 12 mwezi wa 4, na kuwataka madereva kuzingatia sheria za barabarani na abiria kuacha kushabikia mwendo kasi.
Leo baada ya mfululizo taarifa hizi kutoka kwenye kuzagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nilifurahishwa sana na comment ambayo aliandika Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Facebook. Amesema anashangazwa kuona kwamba hawa waliofariki leo katika ajali takriban watu 20 zaidi ya 20, pengine nao walikuwa wanashangaa kuhusiana na wale waliofariki katika ajali zilizopita za wiki iliyopita. Na wao pia waliofariki wiki iliyopita watakuwa wanashangaa kuhusiana na wale walioungua katika basi la Nganga Express. Lazima tutafute suluhu ya kudumu juu ya swala hili la ajali za barabarani kama Watanzania.
Mimi naishi njia ya kuelekea Morogoro au Morogoro Road, na sasa hivi nimekuwa hadi muoga yani kuangalia mabasi yanavyotoka mjini kuelekea mkoani asubuhi, nakuwa muoga
Hatari
kwa sababu naweza kumwangalia mtu.
ndo anasepa vile.
Haitakiwi kufikia hapo katika hali ya usafiri Tanzania. Nini kinachosababisha ajali hizi?
Ni uzembe wa madereva ama ni kwa sababu ni ajali hizi zimefuatana na ni maisha ya watu yanapotea,
Na kwa mujibu wa Kamanda Mpinga wakati anatoa taarifa hii ya takwimu za ajali kuanzia tarehe 12 mwezi uliopita, 13 mpaka tarehe 12 mwezi huu wa 4, alisema takriban watu 103, na vyanzo ama visababishi vya ajali ukiachia mbali madereva, wamiliki, abiria, ubovu wa barabara ama miundombinu kwa ujumla na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hii vyote mjumuiko huo ni vyanzo vya ajali ambavyo vinagharimu maisha ya Watanzania.
Lakini ni mfumo mzima wa usafiri wa magari yanaenda mkoani, kwa sababu kuna mtu nilikuwa naongea naye ambaye ni mdau wa magari akaniuliza, wasi, kwani unafikiria dereva anapata kiasi gani? Umenielewa? Na anaporudi mpaka Dar es Salaam, ina maana kesho asubuhi inabidi tena aingie kwenye gari aondoke. Je, ana muda wa kupumzika? Ni kiasi gani?
mikataba
Mikataba yao iko vipi? Je, wana mikataba hata mikataba au unakula kwa posho? Kwa hiyo dereva lazima awahi ili aweze kuwahi tena gari kurudi. Na je, gari kwa utaratibu wa gari ndio ni chombo cha usafiri, lakini je, hakihitaji muda wa kupumzika? Fikia gari inatoka hapa, tuchukulie tu mfano, inaenda hadi Mbeya, ikifika usiku, asubuhi tena inapakia watu inarudi Dar, ikifika Dar tena inapakia watu inarudi Mbeya, inabadilisha labda tu madereva au dereva ni huyo huyo.
Da. Be.
Na wakati mtu tu ukitoka Kimara na foleni zetu hizi uende hadi Kariakoo na kurudi hadi Kimara, unajisikia umechoka kiasi gani?
Shughuli.
Lakini mwisho wa siku unajua mwenye responsibility ya mwisho kabisa ni yule ambaye anaendesha kile chombo.
Na msongo pia wa mawazo. Umeweza kuzungumzia mambo mbalimbali.
Ndio.
Labda dereva huwa anakuwa na mawazo mengi sana akiangalia kwamba anafika Mbeya asubuhi anatakiwa kurudi tena jijini Dar es Salaam, na akizingatia kwamba ana familia ambayo inamhitaji na pia hana mkataba, anategemea hizo posho
Ameiacha. Za kupeleka watu.
za kupeleka watu.
Wewe kila siku tu kwenye migari, kila siku kwenye migari, unaenda unarudi, mimi si chochote. Na hapa nyumbani kwa nyama mahitaji mengine nao ndio unatuletea mboga, lakini mahitaji mengine mimi nani atanipa? Nitakuondoka mimi nitakuacha. Sasa huko ndo njia unaenda mbele maneno.
Unapewa kwenye simu.
Sio kwenye simu yana una recall, yani kila dakika unavyozidi kukanyaga unaenda mbele huko nyuma umeacha familia sasa no jirani we.
Ni kweli si ya kucheka, yani
Sio vitu vya kucheka, lakini
Kabisa.
inasikitisha sana kwa sababu hebu ni mara ngapi katika kipindi chetu cha Alasiri Lounge tumeweza kuzungumzia kuhusiana na ajali?
ni hali halisi.
Inatisha.
Inatisha. Inatisha.
Kwa sababu sasa hivi inakuwa pia sisi wananchi sisi ambao tunapanda hayo mabasi tutakuwa na uoga wa kusafiri.
Mimi nakwambia mimi sasa hivi ni muoga. Nini kusafiri, kuangalia tu yale magari kwamba gari imepita ili hapa, kuliangalia tu hivi. Mimi mwenyewe napata tabu. Napata tabu. Kwa sababu sitaki kulikumbuka lile gari. Unajua magari yanayopata ajali ndio haya yanatoka Ubungo, sio kwamba limetokea tu huko Mbeya ndio lile nani. Na ndio haya yanatoka Mbeya na kuja naingia tena Ubungo hapa.
Na wamesema chanzo kikuu cha ajali hiyo ni mwendo kasi na breki kufeli.
Ni kasi.
Lakini kumbuke pia mkoani Mbeya kuna mabasi yanayotoa usafiri maarufu kama Makosta yalikuwa na mgomo. Kwa hiyo vihaisi vikaamua kuchukua ile nafasi.
Kuchukua nafasi.
Sasa nafikiri kwa kuwa ni mwendo kasi, lakini pia uzoefu wa barabara husika, yeye akajua tu mambo ni yale yale.
Ila lakini tujiulize, huyu dereva wanaona kabisa kuna ajali zinatokea mara kwa mara, watu wanapoteza ndugu zao, marafiki zao, watoto wao, wazazi wao. Inakuwaje dereva unakuwa unakimbilia wapi? Unaenda wapi? Hizi kasi ukifika Dar es Salaam, kabla hujafika katika jiji la Dar es Salaam, huko sijui Mbeya, Kimara, wapi, foleni kubwa mno.
Mimi
Unachokimbilia ni nini? Ni lazima tujiulize, na madereva pia nao, yani haieleweki, mbio za nini?
lakini
Kwa nini wasitembee ule ile spidi iliyowekwa?
Zainab bibi 80 chini.
80 sio Megome.
Wameigomea, wamesema ni ndogo kwamba wanachelewa kufika. Lakini cha msingi ni hicho, kwa tuangalie mechanism nzima. Simlaumu tu dereva, ha? Utaratibu wa uendeshaji wa magari Tanzania unajua unaanza saa ngapi hadi saa ngapi? Barabara zenyewe je, zinakidhi mahitaji haya ya mabasi kupita? Na je, abiria wenyewe wanaokuwa kwenye gari wakati huo wanakuwa hawana cha kusema?
Wasiwasi mimi okay, nakubaliana na wewe na pia napingana na wewe. Ajali nyingi zinazotokea ni mwendo kasi.
Unatokana na nini? Sio, nielewa point yangu. Kwa sababu nasema kama yule Pistorius aliua. Lakini swala lilikuwa walichokuwa wanatafuta sio kwamba ameua au hajaua. Kweli kaua. Lakini kwa nini kilichompelekea mpaka yeye akafanyaje?
Kufanya mauaji
Akafanya mauaji yale. Na kwa madereva, mimi siongelee madereva peke yake. Nasema tuangalie mfumo mzima.
mfumo mzima
Kwa nini ndio magari madogo yanapata ajali, lakini kwa nini haya magari ya abiria na kwa kipindi hiki kimekuwa magari tunapata ajali? Tumetoka kuwalaumu hadi watu wa nini? Watu wa siasa kwenye ile kesi ya albino, kwamba msimu wa uchaguzi umefika, basi albino wanafanyaje?
wanauawa.
Wanauawa. Sasa na hili nalo tuseme kwa sababu msimu wa uchaguzi umefika, basi magari yanapata ajali.
Sidhani kama tutakuwa tuko sahihi sana tukiingiza masuala hayo na imani hizo, lakini vizuri sana.
Umenielewa point yangu lakini?
Sasa cha kufanya kwa upande wangu, kuniambia mimi nitafute suluhu, tuitishe mjadala wa kitaifa tu, nini mwarobaini ama kukomesha ajali za barabarani.
Asubuhi ya juzi kwa abiria na biashara na dereva. Umeona dereva anadai kwamba nyinyi abiria sasa hata tukiwapenda vipi nyinyi hamrudishi mapenzi yetu kwenu, sisi tunasimama sehemu zingine zina vituo, mkiomba msaada tunawashusha maeneo ambayo hataki kuwashusha. Yule abiria naye anambia nyinyi madereva hamna lolote, mkigoma sisi tutatembea kwa miguu, msibabaishe. Umeelewa? Lakini watu wawili wanabishana ndani ya daladala. Mimi nikaomba Mungu kwamba tufike tu tushuke, kwa sababu yule dereva naye angenuna mno, angetia kwenye mtaro kwa sababu ya hasira mtu mmoja. Lakini sasa hii debate ni kubwa.
Na ule mpango ambao ulikuwa umewekwa kwa abiria masafa marefu hayo wanaosafiri kwenda Mbeya, Mwanza, Nairobi, kuna namba za simu zimewekwa, ikiwa dereva anaenda mwendo kasi basi anatakiwa kupiga simu huku na kuweza
Una bando?